Haki ya pili ya huyu mwanamke kumtekelezea mume wake, taatuhu fi haqi lfirash. Mwanamke anatakiwa amtii mumewe katika haki ya kitandani. Tunaelimishana hapa eh? Tufahamishane eh? Fala taaswihi, mwanamke hafai kumwasi mume wake. Idha daaha lifirashihi, anapomuita kwa ajili ya tendo la ndoa katika kitanda. Mwanamke hafai kwenda kinyume na amri ya mume wake. Wala ta'tadhiru binshighaliha bikhidmati, na wala asilete dharura sababu ya kwamba mume wangu subiri na kupikia wewe, ngoja kwanza nikupikie. Asilete sababu hiyo. Bal alaiha alistijabatu linidaihi, bali mwanamke anatakiwa ajibu wito wa mume wake hata kama anamhudumia vipi. Yuko jikoni anapika kule, mume akamwambia mimi nimeshindwa bwana, njoo huku bwana, acha chakula, nenda kamsikilize mumeo. Lakini leo yanayotoka mwayajua, we mume gani hata subra hauna, mimi nakupikia wewe, kikiungua hichi chakula hapa. Chakula si bora kuliko chakula kile chengine. Fanya haraka ukamlishe mumeo. Fakad jaala Allahu dhalika haqqan lahu, Mwenyezi Mungu amejalia hiyo ni haki ya mume wako. Fihi tahsilu alafafi, ndani ya tendo la ndoa kuna muhifadhi mume asiingie kwenye masala ya zinaa. Wa tahqiqu rahati nafsiya, na yule mume anapata raha ya nafsi anapofanya lile tendo la ndoa, hasa pale anapokuwa anauchwa na ukwiru. Wakati ule amekuita shekhe, mke wangu, hebu njoo kidogo bwana, hey, leo mimi naona sina hali, njoo. Usimwambie najua watafuta nini, lakini baadaye kidogo, sio sasa. Baadaye mkija mkikutana, ile hamu aliyokuwa nayo ni tofauti na hamu itakayokuwepo. Kwa hiyo wakati ule ule akitaka, mwachie mzigo. Wasukuna zaujia, na kunapatikana utulivu wa ndoa katika hili tendo la ndoa. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, idha daa ar-rajulu imra'atahu ila firashi, pindi mwanamume anapomuita mkewe kwenye kitanda kwa ajili ya tendo la ndoa, faabat, akakataa yule mwanamke. Oh, mimi sijisikii vizuri leo, oh, naona siko kwenye mudi leo. Wataka mudi ya aina gani hiyo? Faabat, akakataa yule mwanamke, antajia, kumjia mumewe na kumridhisha kwenye tendo la ndoa, la'anatha almalaikatu hatta tusbiha, malaika wanamlaani mpaka kunaingia asubuhi. Unaona balaa shekhe hiyo. Ukijidai mimi sijui nimekwenda nimerudi, basi ngoja mume wangu, wampotezea na mwenyewe limechoka, likikaa kidogo dakika 5 bure yako, tutaonana asubuhi. Ukikataa tu malaika wanakulaani mpaka asubuhi. Hadithi imepokewa na Al-Bukhari kwa nambari 5193, Muslim kaipokea kwa nambari 1436. Wa fi riwayatin limuslimin, katika riwaya Imamu Muslim, idha daa ar-rajulu imra'atahu ila firashi, pindi mwanamume anapomuita mkewe kwenye godoro lile ama kitanda kwa ajili ya tendo la ndoa, falam taatihi, na akakataa kuja, asimjie mumewe, fabata ghadbana alaiha, akalala yule mwanamume hali ya kuwa akamkasirikia mke wake, laanataha almalaikatu hata tusbiha, malaika wanamlani mpaka asubuhi. Na leo wanawake wanaona zile hasira za waume zao wanaponyimwa tendo la ndoa ni kitu cha kawaida tu. We sema bwana, mwisho utachoka bwana, utalala. Imekuwa kama peremende bwana, saa zote tu ukirudi ukiingia nipe, umetoka ukirudi nipe, ndivyo anavyotaka. Kwani wewe uliolewa kwa sababu gani? Huyu mume kabla hujakula, nani kabla hujakuja alikuwa anakula, sio? Alikuwa anavaa, sio? Si anafua mwenyewe? Si alikuwa anaishi mwenyewe? Kitu gani kimepungua? Si ni wewe? Sasa baada ya kuja ndani ya nyumba, wewe ndio mfurahishe, ndio utulivu wa mume wako. Lakini mwanamke anamtia huku mumewe akimtoa huku. Wanaume tupata shida sisi. Msione mashekha tupate shida, tupata shida pia. Kuna mitihani kidogo. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim. Utaipata kwa nambari 1436. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 532. Tuangalie hadithi ya mwisho insha Allahu Taala. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi Mtume anasema Idha daa ar-rajulu imra'atahu faltujib, pindi mwanamume anapomwita mkewe kwa ajili ya tendo la ndoa na ajibu, atimize haraka hiyo haki ya mume wake. Wa in kanat ala dhahri qatabin, hata ikiwa yuko nyumba ya kile, yani juu ya nyumba kile kibanda ambacho kinabebwa na ngamia. Si mnajua zile nyumba? Kuna baadhi ya watu hasa hasa Waarabu ndo naona juu ya mgongo wa ngamia kuna jengwa kama kijijumba fulani. Sasa ikawa pengine mume na mke wako humo ndani, sawa Sheikh, akakwambia oya, mambo yashaharibika sasa, achia mzigo huo. Hii ni kuonyesha ya kwamba kuna umuhimu mkubwa wa mwanamume kutekelezewa haja yake. Wanawake wengi wanasababisha waume zao waoe wake wawili, watatu, wanne, wanasababisha waume zao kwenda kuzini nje. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu hataki kumpa mzigo unapotakiwa. Na haya ndiyo makosa. Hebu angalieni mfano wa mwanamke mwema ambaye ni nani? Ni Fatima bintu Rasulillah, ambaye kaolewa na Aliyu ibnu Abi Talib radhiyallahu anhuma. Huyu alikuwa ameweka kitanda kila sehemu. Chumbani kuna kitanda, ukumbini kuna kitanda, sijui wapi kuna kitanda. Kwa nini? Mume wake popote akitaka mzigo amwachie mzigo. Njoo kwa wake zetu magumegume alomshinda mtume haya. Upige simu tu, bwana mke wangu inshallah leo naja lunch. Mke atajua ni hii lunch ya kawaida, sio? Mke wangu leo naja lunch huko inshallah. Ah, basi sawa, nikupikia nini mume wangu? Leo naona watanipikia ugali na kama nyama choma hivi. Ah, basi inshallah. Kumbe hakutaka lunch hiyo, katumia kinaya. Yaani kuna maneno kayaficha hapo mwanamume. Akifika tu pale, haya mke wangu vipi? Nimeijia ile lunch. Ah, lunch, kaa pale, asio lunch hiyo. Hayo mwanamume umezidi. Kwani uliona uzito upi wa kufika jioni wewe? Si usubiri jioni basi. Leo watoto watuone tuingia mchana kwenye chumba. Si ni haki yake? Hadithi niliyoisoma imepokewa na Ibn Majah kwa nambari 1853. Sheikh Albani kaisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 1202.